Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka Watanzania kupuuza vitisho vya watu wasio na taarifa sahihi za ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona na badala yake waendelee kufanya kazi na kujenga uchumi kwa kuzingatia tahadhari zote za kujikinga kuambukizwa. Tupate taarifa kamili.
Rais Dr. John Magufuli akiitumia Jumapili ya leo kuzungumza na umma wa Tanzania kwa njia ya television akiwa Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Kubwa ni janga la ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona, ambapo mpaka sasa Tanzania imeripoti kesi 12.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa corona. Kati yao 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa bahati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hatujapata kifo chochote kinachotokana na corona. Vipimo vya leo vyote vilivyochukuliwa, hakuna aliyekutwa na maambukizi. Kwa maana nyingine, vipimo vya leo vyote vya watu 20 vyote vilikuwa negative.
Rais Dr. Magufuli akatoa karipio kali kwa watu wote wanaofanya mzaha na kuwatia hofu wananchi kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
Nitumie fursa hii pia kuwasihi Watanzania kuacha kufanya utani au mzaha na pia kujiepusha na tabia ya kutoa taarifa za uzushi na upotoshaji ambazo zinaweza kusababisha taharuki kwenye jamii. Watu watakaobainika wakifanya mzaha, hatua zichukuliwe dhidi yao. Taarifa zote muhimu kuhusu ugonjwa huu zitatolewa na serikali kupitia Waziri Mkuu, Waziri wa Afya na msemaji mkuu wa serikali, si vinginevyo.
Rais Dr. Magufuli akataja pia hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali kukabiliana na virusi hivyo.
Serikali kuanzia sasa imesitisha kutoa vibali vya kusafiri kwa watumishi kwenda kwenye nchi zilizoathirika na ugonjwa wa corona. Aidha, tunawasihi na kuwashauri wananchi ambao hawana shughuli za lazima sana za kutembelea nchi hizo pamoja na maeneo mengine yakiwemo ya ndani ya nchi kuahirisha safari zao kwa sasa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, sambamba na hatua hizo, napenda kutumia fursa hii kurudia wito wangu kwa Watanzania kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu.
Watanzania wakatakiwa kuchukua tahadhari, huku Rais Dr. John Magufuli akitoa maneno ya faraja kwa kunukuu baadhi ya maneno kutoka vitabu vitakatifu.
Tunapopatwa na shida au majanga, hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu. Mathalani, kwa wenzangu wa Kristo wanafahamu kwenye kitabu cha Pili Nyakati sura ya 7 mstari wa 14, wana wa Israeli walipopatwa na janga la ugonjwa wa tauni, Mwenyezi Mungu aliwakumbusha kumuomba, ambapo alisema, napenda kunukuu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Lakini hata kwa ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa kwenye Qur'an tukufu kwenye kitabu cha Al-Baqara sura ya 2 mstari wa 155, Mwenyezi Mungu anasema, tutakutieni katika hofu au msukosuko kidogo, hofu ya njaa, mali au kuwanyima nafsi, Na matunda au mazao. Lakini katika mstari huo huo Mwenyezi Mungu anaahidi habari njema kwa watakaokuwa na subira, uvumilivu au kuendelea kujinyenyekeza kwa sala na toba.
Mapema alfajiri ya leo, Rais Dr. Magufuli ameshiriki ibada takatifu katika kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu la Dodoma.
Kuna ugonjwa wa corona, na mimi naamini ugonjwa huu ni wa shetani, na njia pekee ya kuushinda ugonjwa huu ni kumwomba Mungu, ni kuomba uponyaji wa Kristo. Tumetishana sana, tumetishana sana, hasa hapa Tanzania, kana kwamba hakuna magonjwa mengine yanayoua watu.
Agnes Mbapu, TBC.
Asante sana Agnes Mbapu kwa hotuba ya rais ambayo ameitoa mchana wa leo. Marejeo yake kwa uzuri kabisa yatakuwa hapa TBC baada ya taarifa hii ya habari majira ya saa 3 usiku. Hotuba hiyo ya rais imesindikizwa na maoni ya wananchi. Baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam wamepongeza hotuba ya Rais Dr. Magufuli alipohutubia taifa kuhusu ugonjwa wa virusi vya korona na kutanabaisha hatua zilizochukuliwa na serikali za kukabiliana na ugonjwa huo.
Anavyoongea kwa uchungu kuhusu ugonjwa ulivyoingia, tunamsikia Ummy Mwalimu anavyoongea kwa uchungu kuhusu ugonjwa ulivyoingia, na sisi wananchi wao tumechukulia kama ugonjwa kweli upo kutokana na rais jinsi anavyotia msisitizo kuhusu tujikinge, na kweli tunajikinga.
Jaribu kupambana vile ambavyo sisi tunaweza kwa kutumia dawa, sabuni na ushauri wa wataalamu kukabiliana na hivyo vijidudu. Lakini kiukweli pia ningependa kuishauri serikali, kwa sababu tatizo ni kubwa, wajaribu kuzuia kila njia zinazofanya wageni waingie kwa muda huu.
Najikinga kunawa hiyo mikono na sabuni. Hata nikishika hivi na kopo langu nitaliweka hapo la maji.
Tahadhari ninazochukua mimi ni mojawapo kunawa mikono kila wakati na sabuni aidha ya maji ama ya kipande, lakini kwa kupitia kwenye sehemu ya maji ambayo mtiririko.
Na hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam. Ikiwa ni Jumapili ya kwanza tangu mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona kugundulika nchini Tanzania, mwandishi wetu Safina Yasin amepita katika baadhi ya makanisa kujionea jinsi utaratibu ulivyo baada ya hadhari ya ugonjwa huo.
Ni moja ya kanisa nililotembelea mapema leo asubuhi. Ibada ikiendelea. Si ustaarabu mpya, lakini umakini umeongezeka katika kipindi hiki ambacho dunia inapambana dhidi ya ugonjwa wa korona. Tahadhari hii imefika katika nyumba za ibada.
Inatusaidia hata sisi kuingia kanisani kwa amani, tunakuwa tumesafishwa mikono yetu.
Tufuate masharti ya kunawa kila mahali unapokwenda.
Ni utamaduni mpya, ni janga la kitaifa, ni pandemic, ni janga la kidunia. Kwa hiyo jitihada kwa kweli bila kubagua ni lazima zifanyike.
Nao viongozi walikuwa na hili la kusema.
Kupokea komunyo takatifu au ekaristi, sasa hivi tunapokea kwa mikono. Kuungamisha kutokana na tamko la Baraza la Maaskofu, tunaungamisha katika sehemu wazi, hatuungamishi tena kwenye masanduku.
Tumebadilisha taratibu za jinsi ambavyo tunatoa huduma ya ushirika mtakatifu. Wakati mwanzoni tulikuwa tunashiriki kwa kutoa kikombe ambacho watu wanashirikiana. Sasa hivi kila mmoja anatumia kikombe cha kwake, kila mtu anapewa mkate peke yake. Kwa hiyo kwa kweli tumehakikisha kwamba tunachukua hatua za muhimu za kurekebisha taratibu za kila siku za ibada ili ziweze kufanana na hali halisi na precautions zinazotolewa na watu wa afya.
Serikali imekuwa ikipaza sauti juu ya tahadhari ya ugonjwa wa korona. Watu binafsi na mashirika mbalimbali nao wameonekana kufuata tahadhari hizo. Wahenga wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Safina Yasin, TBC, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Safina Yasin. Kiongozi wa Waislamu wa madhehebu ya Shia Tanzania Sheikh Hemed bin Jalala ametoa wito kwa viongozi wa dini kuliombea taifa ili kuepukana na janga la virusi vya korona. Sheikh Jalala amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari katika msikiti wa Kadil Kigogo jijini Dar es Salaam.
Nadhania sisi kubwa zaidi la kupambana nalo kama Watanzania na kama wananchi, kwa upande wa viongozi wa dini, bado kuna nafasi kubwa ya kuhakikisha hili jambo tunalizungumza mara kwa mara katika misikiti yetu, katika makanisa yetu tunapokusanyika siku za Ijumaa na siku za Jumapili, au kwa ibara nyingine mafunzo haya ambayo yanatolewa na Wizara ya Afya na maelekezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Mufti kwa urefu, mimi nadhania kuna haja kubwa ya kuzidi kuyaendelea haya kuyatoa kwa umma.
Naam, tukitoka Dar es Salaam tuelekee nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Wazee wa kimila wa kabila la Wahehe mkoani Iringa wametoa wito kwa wananchi wa kabila hilo kuacha kusalimiana kwa mikono huku wakibusiana na kutumia chombo kimoja wakati wa kunywa pombe za kienyeji ili kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Mwenyekiti wa wazee hao Agostino Moto Mkali Mwamkini ametoa tahadhari hiyo kufuatia baadhi ya mila za kabila hilo kuonekana kuwa hatarishi kwa kusambaa virusi hivyo. Irene Mwakalinga na mengi zaidi kutoka Iringa.
Ukarimu na upendo ni miongoni mwa tabia za watu wa Iringa ambao kwa sasa huenda ukawaponza wasipokuwa makini na kuweza kuambukizana virusi vya korona. Mwenyekiti wa mila na desturi za kabila la Wahehe wanaoishi mkoani Iringa, Agostino Motomkali Mwamkini, amesema utamaduni wa kusalimiana kwa kushikana mikono tena hadi kubusu baada ya kutoonana kwa muda mrefu usimamishwe kwa muda hadi pale hali itakapokuwa shwari.
Kitu ninayopenda kutoa ni kwamba moja ni hilo la mikusanyiko isiyo ya lazima. Pili, sisi kwa kabila letu tuna tabia ya kusalimiana kwa kubusiana mpaka mara 6 kadiri ya muda ulivyopita, hamjaonana labda miezi miwili mitatu, tunabusiana mikono. Sasa hilo litasimama kwa sababu
Hayo yote ni 9, 10 ni ule utamu wa pombe za kienyeji ya Ulanzi na Komoni ambazo kwa kuonyesha ukarimu wanywaji hupokezana kikombe kimoja maarufu kama kilita kwa kuwa tu wanaaminiana. Mzee Mwamkini anaonya kuwa tabia hiyo iachwe kwa sasa ili kunusuru maisha yao dhidi ya virusi vya korona.
tuna vinywaji ambavyo kwa ukarimu wa sisi Wahehe ni wakarimu sana. Huwezi kukamata kinywaji unakunywa peke yako, mwenzio kafika na unamfahamu ukashindwa, huenda hela imeisha mfukoni ya kumpasia kinywaji naye mnunulie. Lazima kile kile kinywaji unampa mzee, bwana njoo tushirikiane unywe, tayari anakuja mwingine mnakunywa. Sasa hilo kwa sababu tayari Wahehe walio wengi tumeshaamka, tukipitisha wito huo watatusikia, hasa kwa kutumia vyombo vyenu nyinyi.
Wakati hayo yakiendelea kwenye mila na desturi za Wahehe, huko mtaani wakazi wa Iringa wanaotumia usafiri wa Hiace wameingiwa na hofu ya kuambukizana virusi vya korona kwa kuwa bado wanaendelea kujazana kwenye daladala.
Lakini kwa usafiri wetu huu wa sasa hivi sidhani kama tuko salama sana, kwa sababu ya mwingiliano na mbanano.
Wakizungumza na TBC, baadhi ya madereva wanasema wanajitahidi kutoa elimu kidogo walionayo kuhusu ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, lakini hawajui watadhibiti vipi kujaza abiria. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na Iringa sasa, ulanzi upigwe kila mmoja kwa chombo chake ili kurahisisha maisha wakati huu wa korona. Asante sana Irene Mwakalinga. Mamlaka zinazohusika zimeombwa kuhakikisha barabara inayopeleka vifaa vya ujenzi katika mradi wa kuzalisha umeme wa Nyerere kufanyiwa matengenezo ili lisiwe kikwazo kwa kukamilika mradi huo kwa wakati. Ombi hilo limetolewa na mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa alipowatembelea wananchi wa kijiji cha Mloka kilichofurika maji na kusababisha malori yanayopeleka mizigo na malighafi katika mradi huo kukwama kwa zaidi ya siku 20.
Kwamba iwapo tunataka kweli na tunadhamiria ndoto za Mwalimu Nyerere, ndoto za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ziweze kutimia, Za utekelezaji wa mradi huu, na sio mradi huu tu, miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais ameianzisha iweze kukamilika wakati wake akiwa bado madarakani. Na ndio maana tukasema iwapo mradi huu Mheshimiwa Rais amedhamiria ukamilike ndani ya miezi 36, basi hatuna budi, ni lazima mkandarasi aliyepewa dhamana ya ujenzi wa mradi kwa kupitia vifungu mbalimbali katika mikataba, jukumu la ukarabati wa barabara, miundombinu katika eneo la mradi ni jukumu la mkandarasi.
Naam, poleni sana wana wa Rufiji. Baadhi ya wananchi katika daraja la Jangwani jijini Dar es Salaam wameishauri serikali kujenga barabara ya juu ili kuepuka mafuriko yanayojitokeza pindi mvua zinaponyesha. Wakizungumza na mwandishi wetu, wananchi hao wamesema wanapata adha kubwa wakati huu wa mvua kutokana na huduma ya usafiri na usafirishaji kutatizika.
Serikali inatakiwa ifanye mpango itengeneze daraja la juu. Hamna njia nyingine tofauti na hii.
Daraja lenyewe limejengwa liko chini. Kwa hiyo hapa mafuriko ni lazima.
Shauri langu naona hapa pale kama daraja ni pale wapi Tazara. Hapo kwa vile vipi tutapata shida sana. Tutapata shida sana maana michanga kila michanga ilikuwa kule yote isateremka ndani.
Nashauri serikali kwa kweli ipate kututengenezea hata daraja la kupita juu. Ili tu wapate kulitengeneza vizuri, tupate daraja tu la kupita kwa juu.
Yamulika bado masuala hayo leo kwa mara nyingine tena, daraja la Jangwani limefurika maji na kukwamisha huduma za usafiri kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa saa kadhaa kutokana na mvua zilizonyesha katika maeneo mengine na kusababisha mafuriko. Tunayamulika bado ya mvua. Mvua zinazoendelea kunyesha nchini zimesababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara ambao umegharimu kiasi ya shilingi bilioni 39 hadi sasa. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka mkoani Morogoro.
Hii ni taarifa fupi ya mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS.
Sasa mimi najua ni madaraja mangapi yalikatika na yametengeneza nchi nzima. Hili limeonekana kwa sababu liko hapa katikati, kwa kila mmoja anaona. Lakini yako madaraja kibao na mabarabara mengine kibao ambayo yalikatika na yamerudishwa bila nyinyi hata kujua.
Katika ufunguzi wa daraja la barabara ya mchepuko katika eneo la Kiegea, viongozi waandamizi wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wamezungumzia utekelezaji wa agizo la Rais juu ya kuundwa kwa tume ya kuwachunguza watumishi 12 waliosimamishwa kazi.
Kampuni mojawapo ni kampuni ya Kichina CCECC ambayo pia inajenga inakarabati reli ya kati, lakini kampuni nyingineyo ni Umoja Contractor ya Kilosa pamoja na Yapi Markezi.
Tuliunda hiyo timu, imeanza kazi tangu juzi kwa muda wa siku 7, ndio tunatarajia itafanya kazi hiyo. Na hiyo timu tunataka ifanye kazi ikiwa sehemu ya site, karibu na site. Kwa hiyo itatokea Morogoro, itakuwa inakuja, lakini itakaa chuo cha Morogoro cha ujenzi.
Baada ya mabadiliko ya watumishi, sasa ni kazi tu.
Wameondoka stafu 12 wamepumzishwa. Tume imeundwa siku 7 za kumaliza hili box culvert ambalo ni la kudumu, nayo tayari tumeshalikamilisha. Sasa barabara hii imefunguka rasmi.
Timu nzima imekamilika. Kwa hiyo tutaanza mikutano yetu kuanzia jioni hii ya leo, kuanza kujipanga na kujua tunaendaje.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.